Kuelekea tarehe 29 Oktoba, mwitikio wa wananchi wa mkoa wa Dodoma, lakini haswa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na mashabiki wa chama, kwa kweli ni mkubwa sana, na wote mtakuwa mashahidi hata kwenye mikutano ambayo mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Mliona namna ambavyo ilikuwa ni mikutano yenye kishindo kikubwa, kuanzia Kibaigwa mliona hali ilivyokuwa, kuja hapa Dodoma mjini mliona hali ilivyokuwa, pale Chemba mliona maelfu ya watu ilivyokuwa, pale Kondoa mliona maelfu ya watu, lakini baadaye pale Mloa mliona watu walivyojitokeza, na baadaye pale Bahi wakati tunamuaga mliona. Sasa ule wingi wa watu ambao walijitokeza kwenye mikutano hiyo una tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni ubora wa yule mgombea ambaye walikuwa wanakuja kumsikiliza, kwamba watu hawawezi kuja bila kuwa na imani wa yule ambaye wanakuja kumsikiliza. Kwa hiyo watu walikuja wengi na walikuwa na hamasa, kwa sababu mgombea yule ambaye alikuwa ananadi ilani ni mtu ambaye alikuwa wanamkubali. Lakini la pili ni hamasa kubwa ambayo Wanadodoma wanayo kuelekea kwenye uchaguzi wa tarehe 29. Ni ukweli kwamba Dodoma kwa muda mrefu sana imekuwa ni ngome ya Chama cha Mapinduzi na inaendelea kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nadhani kwa tathmini yetu, ukiachana na malaki ya wanachama ambao CCM tunayo ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini karibu 90% ya wanadodoma kama si mwanachama basi ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi, 90%. Kwa hiyo unaweza kama 10% hivi ya watu ambao pengine wana milengo mingine. Sasa mkiwa na mkoa ambao una idadi kubwa hiyo ya wanachama wa CCM, lakini idadi kubwa ya wapenzi wa CCM, lakini mkoa ambao hamasa ya wananchi kuelekea kwenye uchaguzi ni kubwa sana. Ukipita kwenye masoko, ukipita kwenye vijiwe vya bodaboda, ukipita kwa mama ntilie, ukipita maofisini, ukipita kwenye daladala, unaona watu ambao wanazungumza kuhusu uchaguzi, wanaweza kuwa na hoja tofauti, huyu anazungumza hili, anazungumza lile, lakini kubwa ambalo unaliona ni kwamba watu wanaozungumza uchaguzi. Kwa hiyo sisi kwa mkoa huu wa Dodoma, ambalo tunaweza tukasema la kwanza ni kwamba hamasa ya wananchi wa mkoa wa Dodoma na wapenzi wa CCM mkoa wa Dodoma ni kubwa sana. Lakini la pili, mapenzi yao kwa mgombea wa urais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan nayo ni makubwa sana kwa mkoa wa Dodoma. Na mkoa wa Dodoma ndio mkoa pekee ambao umebahatika kupata mambo makubwa sana katika ilani yetu ya 2020 2025. Hakuna mkoa wowote hapa Tanzania ambao umepata neema ya miradi, neema ya maendeleo, neema ya watu wapya, neema ya uchumi unaokuwa kwa kasi kama mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo watu wa Dodoma pia wanayo haki ya kuwa mbele zaidi ya mikoa mingine linapokuja swala la uchaguzi mkuu wa 2025 wa Oktoba. Lakini katika eneo hilo hilo labda tuwaambie wana Dodoma kwamba ilani hii ambayo mnaiona nimeishika hapa, hii ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa, yani kwa maana itakayotekelezwa ndani ya mkoa wa Dodoma. Sasa ndani ya ilani hii iko miradi 215 mipya ambayo CCM inakusudia kuijenga ndani ya mkoa huu wa Dodoma na kwenye wilaya zake zote, kwa maana ya wilaya zetu zote saba zitapata miradi mipya 215. Na kwa kweli ukisoma miradi hiyo kwa kila wilaya utaona kwa kweli Chama cha Mapinduzi mkoa, Chama cha Mapinduzi kwa maana ya taifa, kimejipanga kwa kweli katika miaka ile mitano inayokuja 2025 kuelekea 2030, yatakuwepo mageuzi makubwa sana ya hali ya mambo, yatakuwepo mageuzi makubwa sana katika miundombinu, yatakuwepo mageuzi makubwa sana katika afya, yatakuwepo mageuzi makubwa sana katika mzunguko wa fedha na uchumi wa watu, lakini yatakuwepo mageuzi makubwa sana katika kila nyanja kwa mujibu wa ilani hii ambayo tayari CCM imeshaitoa kwa mkoa huu wa Dodoma. Na la kufurahisha zaidi, kwa mfano hapa Dodoma mjini, CCM imejipanga kupitia ilani hii kwamba pamoja na miradi ambayo inakuja mingine ya barabara, miradi mingine ya hospitali za mama na mtoto ambazo za mfano, lakini lenye maana zaidi kuliko yote, CCM imejipanga kupitia serikali yake kutengeneza njia za treni ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma ndani ya miaka mitano inayokuja 2025, 2030 wajiandae kuanza kutumia usafiri wa treni ndani ya katikati ya jiji.
Kwa hiyo itatengenezwa miundombinu inayounganisha kila kata, na lengo kubwa si tu kulifanya jiji la Dodoma kuwa la kisasa na la mfano, lakini ni kurahisisha usafirishaji wa bidhaa, kurahisisha usafiri wa watu ili tuendane na sura ya karne ya 21. Kwa hiyo katika mambo ambayo wanadodoma wayasubiri kwa hamu ni mfumo pia mpya wa usafiri ndani ya jiji la Dodoma ambayo itakuwa ni treni. Na wale watu ambao wanafuatilia duniani watakuwa wameshaona namna treni hizi zinavyofanya kazi. Wakienda kule London wataona, watu waliokwenda kule Misri wataona, watu ambao wamesha kule Beijing wataona namna ambavyo treni hizi kule Ufaransa ambavyo zinafanya kazi katika mitaa. Sasa hili ndilo ambalo linakuja ndani ya jiji la Dodoma, miongoni mwa orodha ndefu ya miradi ya maendeleo ambayo CCM kupitia serikali yake inakwenda kuitekeleza kwa miaka 5 ndani ya mkoa wa Dodoma. Na kwa kweli ubora wa ilani hii ndiyo sababu itakayokuwa kubwa ya kuwafanya wana CCM na wananchi wachague wagombea wa CCM kuliko wagombea wengine. Si vyama vingi ambavyo unaweza ukawatueleza kwamba mtaeleza nini, mtafanya nini waka nacho. Kwa hiyo sisi tumeshawaeleza wananchi kwamba tutafanya nini kwa miaka 5, na wananchi watatupima kutokana na ilani hii ambayo nimesema ina miradi mipya 215 ambayo itakwenda kutekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Lakini ndugu waandishi, mtakubaliana na mimi kwamba ubora wa ilani na unatokana na ubora wa chama. Chama ambacho pia ndo kimemtengeneza mgombea aliye bora, kwa maana ya mgombea wetu wa kiti cha urais. Na mimi nimekuwa nikieleza na nirudie tena kwamba ukitathmini wagombea 16 wa vyama vingine na ukamtathmini sifa alizonazo mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, unaweza ukazipata kama sifa nne za msingi ambazo zinamtofautisha. La kwanza, Rais Samia pamoja na uzoefu wake, lakini ukitizama sifa yake kubwa ni kiongozi, ni mtu ambaye anatenda zaidi kuliko kuongea, kwamba hazungumzi juu ya mambo kutokea, ila yeye anatenda zaidi ili vitu vitokee. Na hii si tabia ya viongozi wengi duniani, na viongozi wa kaliba hii kwa duniani ni wachache. Viongozi wengi duniani kule wanazungumza sana, lakini ukienda kwenye vitendo hakuna. Sasa sifa ya kwanza alionayo mgombea wetu Dr. Samia kwamba yeye hazungumzi sana juu ya mambo yatokee, ila anafanya zaidi vitu vitokee. Na kwa kweli wananchi wanahitaji kuona vitu, wanahitaji kuona maendeleo. Sasa kama mnampata kiongozi mwenye sifa ya kufanya vitu vitokee, bila shaka anakuwa ni kiongozi bora. Na wagombea wengine ukitizama na nini, kwanza hawana rekodi ya hivyo vitu kutokea. Sasa mtu atakwambiaje kwamba nitafanya wakati hana rekodi ya kufanya kitu chochote katika nafasi zake za uongozi? Sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni kiongozi ambaye anaifahamu kazi anayoitafuta na anazo sifa za kazi yenyewe, kwamba nafasi ya urais kwa miaka 5 imetuonesha kwamba Dr. Samia kazi hiyo ya urais anaiweza na anazo sifa za kuendelea kuwa rais. Sasa wako viongozi wengine ambao ukiwasikiliza kampeni zao na nini, ukiangalia hata kazi yenyewe urais anayoitafuta, unamuona kazi yenyewe kwanza haijui, lakini hajawahi kuwaonesha Watanzania kwamba anaiweza kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo sifa alionayo ya upekee nyingine kwamba kazi ya urais anayoitafuta anayo sifa na kazi hiyo, lakini anaifahamu vilivyo namna ya kutimiza majukumu ya urais. Lakini sifa ya tatu, watu mtakubaliana na mimi kwamba ndani ya miaka 4 ya uongozi wake tumeshuhudia kiwango kikubwa cha ukarimu na moyo wa huruma alionayo Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba tumeshuhudia hata namna ambavyo anaendesha mambo yake, ukianzia kwenye kamati za majadiliano, ukaja kwenye 4R zake, lakini namna anavyozungumza kwenye majukwaa mbalimbali, namna anavyohamiliana na wananchi, lakini namna ambavyo hajikwezi. Mtaona rais duniani kuna mtu akishakuwa rais lazima uweze kujikweza, lakini Daktari Samia si rais anayejikweza. Kwa hiyo ana huruma na watu wake, na ndio maana hata misingi ya uongozi wake ni misingi ya majadiliano, ni misingi ya maridhiano, ni misingi ya kusamehe mambo yapite, ni misingi ya kutengeneza mazingira ya kuinua uchumi wa watu wa chini. Na kwa kweli hakuna namna ambavyo unaweza ukajiita kwamba wewe ni rais wa watu kama ushughuliki na matatizo ya watu. Kwa hiyo Dr. Samia ana huruma, na huruma si kwamba anaona jambo anasema hapana.
Huruma kwamba kazi yake ni ya kutengeneza uchumi kwa ajili ya watu wa kawaida, lakini kwa kweli amekuwa akiendesha serikali yake kwa ajili ya kuleta nafuu ya watu, na ndio maana hata maumivu ndani ya uongozi wake wanaweza kuwa wanasema, wako watu wanaweza kusema kutokana na maoni yao kwamba hili na lile, lakini kiukweli miaka 4 ya Dr. Samia tulishuhudia maumivu kwa watu yamepungua sana, na watu wanaolia wamepungua sana. Vicheko ni vingi kuliko vilio. Nchi yote haiwezi kucheka, wako wawili watatu watakuwa na nini pengine kwa sababu zao binafsi, lakini kiukweli kiwango cha watu wenye furaha katika uongozi wa miaka 4 kimekuwa kikubwa sana, na tunaamini furaha ya Watanzania itaongezeka zaidi kwa miaka 5 ambayo Watanzania watampatia. Sifa ya nne ni kiongozi anayetokana na chama bora, kwamba Dr. Samia anatokana na chama chenye nasaba na ukombozi wa bara la Afrika, anatokana na chama ambacho kimeshughulika kwa miaka zaidi ya 48 na matatizo ya Watanzania. Lakini ukiviangalia vyama vingine hivi ukivitafuta kiukweli huoni ni wapi ambapo viliwahi kufanya. Kwa hiyo CCM imemtoa kiongozi ambaye ni bora. Kwa hiyo hiyo sifa huwezi ukaikuta kwa vyama vingine. Na kwa kweli katika sifa hizo nne na nyingine ya ziada ya tano ni kwamba ni kiongozi anayeifahamu dunia, ni kiongozi wa kisasa. Anauelewa juu ya dunia inatoka wapi na kwenda wapi. Mmeona mara moja sio mbili akizunguka dunia nzima, akikutana na wanadiplomasia wa kimataifa, akikutana na viongozi mashuhuri duniani, ukamzungumza akina Xi, akina Narendra Modi, akikutana na waziri mkuu labda nani, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, miongoni mwa orodha ndefu. Si viongozi wote wanapewa fursa hiyo. Kwa hiyo ukiona kiongozi wenu ameshakutana na viongozi wa dunia, anaifahamu dunia, anafahamu maendeleo ya dunia, anatoka wapi anakwenda wapi, nani anaweza kuwa na sifa zaidi ya hizo? Kwa hiyo Dr. Samia anakuwa na sifa karibu tano zinazomtofautisha na viongozi wengine wanaotaka madaraka, wagombea wengine. Na ndio maana tunayo hakika sisi kama mkoa huu wa Dodoma, lakini tunayo hakika kama CCM kwamba tutakwenda kupata ushindi wa kishindo kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi hii, si kwa sababu washindani hawapo, ni kwa sababu tumemleta mgombea aliye bora na mwenye sifa na anayetokana na chama kilicho bora. Sasa katika hilo, kwa sababu watu wameshaona nguvu ya CCM, wameshaona hayo yote niliyazungumza, wako ambao mwanzoni kabisa waliweka mpira kwa pani ile, wako wengine ambao sasa wanaona mambo yameshashindikana, wanazungumza kuhusiana labda na maandamano. Lakini mimi nadhani kiukweli hiyo vyote ni vijimambo tu, kwa sababu sioni kwanza Mtanzania anayeweza kuandamana kwa sababu hakuna sababu hiyo. Lakini la pili, hata wale wanaozungumza hayo maandamano wanazungumza wakiwa chumbani, wakiwa kwenye vioo tu. Sasa labda kama wanakusudia kwamba wataandamania chumbani, lakini kiukweli kwa sura ya mkoa wa Dodoma, na ninawaomba wana CCM mkoa wa Dodoma na wananchi wa Dodoma kupuuza haya ambayo yanasemwa na wachache, na kwa kweli hawana hata rekodi ya kuweza kufanya hivyo. Tunaamini uchaguzi utakuwa huru na wa haki kama ambavyo mifumo imewekwa, lakini tunaamini hakuna hata sisimizi atakayeweka mguu barabarani kwa ajili ya kuandamana, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo watu wake ni watu wanaoamini katika misingi ya demokrasia, amani, heshima juu ya watu wengine. Lakini kwa sababu ya CCM namna mnavyofanya kazi na ahadi ambazo tunazo ndani ya ilani hii, kila Mtanzania anayo matumaini kwamba miaka 5 inayokuja 2025-30, kila anayejibidisha, kila mwenye juhudi ya kutafuta atapata. Mwenye pagale ataezeka, mwenye mbuzi mmoja atapata wawili, asiye na mke ataoa, mwenye deni atalipa, ambaye haja ana kodi ya nyumba atalipa. Kwa hiyo tunaona Tanzania inayoenda kustawi, na ndio maana hata uchumi wetu unakwenda kukua karibu asilimia 6.2, ambayo ni kodi ambazo zimewekwa na vyombo huru duniani, na hii ina maana kwamba chama kinachoongoza kinakwenda kufanya makubwa zaidi.